Wakazi wa Nyatike, kaunti ya Migori, wameandamana kwa hasira baada ya kisa ambapo polisi wanadaiwa kuwaua watu wawili wakati wa maandamano kuhusu hali mbaya ya usalama katika eneo la migodi la Macalder. Aidha, wafanyabiashara wanaishi kwa hofu kutokana na wizi, huku viongozi wakiitaka serikali kuchukua hatua za haraka kuimarisha usalama.
Mgogoro umeibuka Nyatike, kaunti ya Migori, huku wakazi wakiandamana kupinga hali mbaya ya usalama katika eneo la migodi ya dhahabu ya Macalder. Mgogoro umeibuka Nyatike, kaunti ya Migori, huku wakazi wakiandamana kupinga hali mbaya ya usalama katika eneo la migodi ya dhahabu ya Macalder. Wametaka hatua za haraka kufuatia vifo vya watu wawili vinavyohusishwa na polisi waliokuwa wakiandamana kupinga ukosefu wa usalama, hali iliyochochea hasira na hofu miongoni mwa jamii, hasa wanabiashara na viongozi.
These people have stayed here for over 3 years, 4 years, 5 years.
Meda Akoth ambaye ni mkazi anaeleza kwa maumivu kisa chake binafsi na ukosefu wa usalama ambapo duka lake lilivamiwa na kumwacha akihangaika.
Mwanzo ndio walikuwa wameiba vitu zangu za duka, mpaka saa hizi sina duka, sina duka. Hata vile nimesimama, hata vile nakula, watu ndio wananisaidia tu. Punde si punde, mtoto pia ambaye anatafuta tu vitu zake, ambaye msaidie maisha yake pia, walimshoot jana. Punde si punde, leo tulikuwa tunataka kuenda kwa polisi tujue ni nini inatendeka, hawa mapolisi ama ni wananchi. Sasa wameanza kushoot watu.
Mwakilishi kike Migori Fatma Mohamed aliitaka serikali kuhamisha maafisa wote wa polisi waliokuwa stesheni kwa muda mrefu, akibainisha kwamba wamekosa uadilifu.
People have stayed here for over 3 years, 4 years, 5 years. We know the regulation says that you should not stay that long in a police station. What is so special about these other ones? And who is covering them? I have talked to the highest authority in this county, and they have told me they have tried to transfer, but there is somebody blocking the transfer. We want to know who that person is. Who is that person who is above law?
Aidha, wakazi wa Nyatike wameombwa kubaki kuwa na utulivu huku uchunguzi ukiendelea kuhusiana na vifo na uongezeko wa uhalifu. Yvonne Kemuma, Runinga ya.